We are all affected on this. If you are a Kenyan in Kenya, as I am speaking right now, you can understand on what I'm saying and on what I'm going to say. Sisi wote ambao ni wa Kenya, wenye wako Kenya sasa hivi, hata wale wenye hawako Kenya maybe wako hizo nchi zingine. I'm talking about those who are right now in Kenya. Everybody is affected. Ikuwe wewe ni nani, hili jambo lazima limekupata. Mbona nasema hivi? Since the fuel increased, a lot has happened. Tukiachana na uchumi, maana nimeongelea sana hilo jambo la uchumi kuongeza na Wakenya kukosa kumudu mahitaji yao. Yesterday a lot happened. Wakenya wengi sana waliweza kuumia. Kuna wanabiashara ambao sasa hivi vile tunazungumza wanalia vibaya sana, kwa sababu whatever they went through yesterday was not good. Mnaweza fikiria kuwa naongelea wale ambao mali yao yaliweza kuporwa jana, sio wao peke yao. Tujaribu kufikiria hivi. Kuna Mkenya ambaye ako Nairobi town sasa hivi amefungua biashara pale. Yes, biashara yake haikuporwa, ako na stock yote na ako na kila kitu kiko sawa. But because of the protest alifunga jana, hakufungua, hakufanya, meaning hakufanya biashara. Also today we don't know about tomorrow, kwa sababu vile kunaonekana ni kuwa haya maandamano si ya kuisha leo wala kesho. Na huyu ni mtu ambaye anategemea auze zile bidhaa ambazo ako nazo, the stock, apate chenye atakula, apate chenye atavaa. Je, kukiendelea hivi like one week, Mkenya kama huyu atakuwa na nini? Atakula nini? Atavaa vipi? Tukiachana na hao, kuna wale ambao mali yao iliporwa jana. Anyway, we say sorry for them, kwa sababu ila hasara niliona, kila ambacho niliona wamekipitia, it is very painful. Unaona kitu ambacho you have worked for many years. I'm very sure mtu ameweka duka, mtu ameweka stock kama ile, si eti aliamka tu na akaeka. It is something which he or she has worked for so long na ikaporwa na one day. Imagine how stressful that person is. Imagine ni pressure gani anapitia ndani yake. Tukiachana na hayo, also children, watoto wanaumia, hakuna masomo, wako nyumbani na term inaendelea kuenda mbio sana, siku zinaendelea kusonga. Whatever they were supposed to learn right now, watakisoma lini? Meaning mambo yakirudi sawa, the speed ya masomo itaongezwa ndio they catch up with the term, ambapo wao pia they are very innocent, knowing nothing, but they have been affected. Na ndio maana nasema kuwa kila mtu, kila Mkenya ambaye ako Kenya sasa hivi amekuwa affected. Kuna mtu ambaye alikuwa anatarajia travel from one place to another. Since yesterday hajaweza kutravel kwa sababu magari zimegoma. There is no traveling from one place to another. Anyway, and that's why nasema kuwa nikisema every Kenyan is affected, every Kenyan is affected. Na tukijaribu kuona hili jambo, sioni kama suluhisho lake litakuwa leo wala kesho. Now for how long Wakenya tutaendelea kukua hivi? Wakenya wanateseka, Wakenya wanaumia, mambo hayaendi, yamesimama, everything now is imesimama.
Ambapo we don't know if the reaction will be taken or not. Na kuna wataandamana, kuna ile imekuwa ni mazoea tu huku Kenya kuwa wataandamana watachoka. Yes, ni ukweli watachoka and the fuel price will be there. Je, utaweza kumudu maisha na hii gharama ambayo imefika? Kile ambacho kinaendelea Kenya, it needs a lot of attention. Mmeona mtu ambaye anajaribu kutenda kila ambacho ni kizuri. Nimeona huyo OCS mwenye ameshikwa kwa sababu ya kuachilia wale Wakenya ambao walishikwa jana kwenye maandamano. Imagine yeye alifikiria tu vizuri, akasema kwa these people they are very innocent. It's only that walikuwa wanajaribu kujielezea, walijaribu tu kusema kama watasikika, and now they are here. Na ni kama hata alishindwa atawafanyia nini, but alifanya against what the government expected him to do. And that's why saa hii kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ni kuwa he has been arrested, forcefully arrested, kwa sababu ya kuwaachilia wale Wakenya ambao walishikwa jana kwenye maandamano. Now the question comes in, what were they expecting with these people? Wamekasirika kiasi hicho hadi wanashika OCS ati amewaachilia wameenda. Kwani walikuwa wanataka wafanyie nini? Na wakiwafunga pale, what were they benefiting? Maybe huyu OCS aliona hao ni watu wanateseka tu bure, watu wanafungwa kwa jambo ambalo si jambo la maana. Lakini sasa for these who are complaining that why aliwafungulia na akawaachilia wakawa huru, ni kipi ambacho walikuwa wanataka kutoka kwa hawa watu, ama ni kipi ambacho walikuwa wana expect these people to be done ndio wasikie vibaya hivyo until the point of arresting the OCS? Anyway, yanayoendelea Kenya ni mengi sana, na tunapoendelea kuyaangazia, nikuombe tu jambo moja, niweke like kwenye hii video, na kama huja subscribe, nakuomba uweze kusubscribe. Pamoja tuendelee kuona ni kipi ambacho kinaendelea. Je, hii Kenya yetu itafikia wapi? Mkenya ambaye sasa hivi analalamika, Mkenya ambaye sasa hivi analia, amekosa kumudu maisha, amekosa kujigharamia yeye mwenyewe, amekosa jinsi ya kuwaliza watoto wake, jinsi ya kuwalea, jinsi ya kuwafanya wakuwe na maisha ambayo si ya kuteseka. Ataweza kusaidika kweli ama hii ndio mwanzo na hii ndio itakuwa the trend of everything, so that if Kenyans know it is the trend, kitu ambacho unastahili kufanya ni to know on how to live with this trend.